Siku ya leo imebaki kuwa siku ya kihistoria ndani ya chuo cha Tropical Center Institute Limited, chuo ambacho kinapatikana Arusha mjini na kimebobea katika kozi mbalimbali zikiwemo kozi za mapishi, lakini pia kozi za tours, tour guide, wako vizuri zaidi. Basi Kiswahili TV tumefika Tropical leo na wametuonyesha ujuzi wao, uzoefu wao juu ya kupika vyakula zaidi ya 50. Lakini wanafunzi wale wote ambao wanasoma kozi za tour guide, tours, wametuonyesha pia uzoefu wao juu ya kuchambua wanyama mbalimbali, lakini pia aina za mimea. Mbali na hilo, umakini wao wa kuendesha magari wakiwa porini. Shughuli nzima ilianzia jikoni katika maandalizi ya vyakula hivyo, na mwisho wa siku vikapelekwa katika ukumbi ambao ulikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya maonyesho ya vyakula hivyo. Nikukaribishe tu wote mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Kiswahili TV na jina langu mimi naitwa Deko B.
Habarini za mchana. Kwa majina naitwa Lucia K. Mamba, ni mkuu wa chuo cha Tropical Center Institute, lakini pia ni shefu wa Tropical Center, mojawapo wa shefu. Na siku ya leo tumependa kuwa train vijana wetu ambao wanasoma kozi inaitwa Food Production. Kwenye masuala ya food production, wanafunzi wanafanya shughuli za aina mbili. Wanajifunza kufanya vitu vya kubeki kwa maana ya mambo ya pastry and bakery, lakini kwa upande wa pili wanajifunza vitu vya hot kitchen. Kwa maana hiyo, katika kujifunza kwao tunakuwa tuna ratiba za kufanya practical za ndani ambazo zinaweza zikawa chache, madishi machache. Lakini huwa kwa mwaka tunaandaa siku ambayo tutapika madishi tofauti ambayo yatakuwa ni zaidi ya madishi 50, na wanafunzi watajifunza kupika hayo madishi na kuwa na spidi kama wanavyotakiwa kwenda kufanya hotelini. Kwa maana hiyo, tunavyoona siku hii ya leo katika hili darasa ambalo la food production tuna wanafunzi 21 na wao wamepika mapishi 55. Kwenye haya mapishi 55, kila mtu mmoja amepika dishi mbili, mwingine tatu na mwingine moja, inategemeana na dishi ambalo mtu amepangiwa. Na kwenye hivi vyakula ambao wao wameviandaa siku ya leo, wameviandaa hivi vyakula katika makundi matatu. Wameandaa mlo wa asubuhi ambao tunaita breakfast, wameandaa mlo wa mchana kwa maana ya lunch, na wameandaa mlo wa jioni kwa maana ya dinner. Lakini kwenye huu mlo ambao wameandaa ambao ni wa mchana au wa jioni, katikati yake napo kunakuwa na mlo zaidi ya mmoja. Kwa hiyo tukiangalia katika hizi dishi zetu za leo, wametengeneza milo ya aina nne. Kwamba mtu anaanza na vegetables na saladi, baada ya hapo mtu anakuja anafata kinywaji cha supu, baada ya hapo anapata ile lishe yenyewe, na baadaye anamalizia na kitu tunaita dessert kwa ajili ya kulainisha kile chakula ambacho wamekula. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu tunawaandaa watoto kama wafanyakazi. Baada ya kutoka hapa wanaenda kuajiliwa kwenye mahoteli ya kitalii. Tunataka mtoto baada ya kufika huku asiwe mtoto ambaye anashangaa shangaa. Tunahitaji awe na spidi, lakini pia tunahitaji Haweze kutengeneza vyakula vya aina mbalimbali. Na hivi vyakula vyetu vyote vimegawanyika katika makundi. Tunasema katika swala la kuandaa vyakula vya food production lazima tufate kitu kinaitwa food nutrients. Na tuna magrupu ambayo ni mama 6, lakini tunaongeza la mwisho yanakuwa 7. Tunahitaji chakula tunachopika kiwe na kitu kinaitwa carbohydrates kwa maana ya wanga. Tunahitaji chakula tunachopika kiwe na kitu kinaitwa vitamin. Tunahitaji chakula tunachopika kiwe na kitu kinaitwa fat and oil. Tunahitaji chakula kinachopikwa kiwe na kitu kinaitwa minerals. Tunahitaji chakula chetu pia kiwe na kitu kinaitwa water, lakini pia lazima tuadi na kitu kinaitwa roughages. Kwa hiyo tukiwa na hivi vitu vyote, hizi 7 nutrients, ndio tunasema tumeandaa chakula ambacho kina kitu kinaitwa balanced diet. Hatutakiwi tu kupika vyakula mradi mtu ale ashibe kama vile tulivyozoea kupika vyakula vyetu. Tunatakiwa tupike chakula ambacho kina magrupu 7 yale ya chakula mtu anapokula anapata lishe. Na pia tunavyowafundisha hawa watoto lazima tuwafundishe vyakula vya international, lakini wakati huo lazima pia tuwafundishe local dishes. Kwa hiyo tukiangalia hapa kwenye vyakula vyetu, mfano kabisa mzuri wa local dishes ni hiki kitu hapa. Tunaona huu ni ugali huu. Na Watanzania wote tuna mtindo wa kula ugali mchana na jioni. Lakini ugali una kitu ambacho kimezunguka hapa, ambayo haya ni nini jamani? Ni maini. Lakini tukiona haya maini kikawaida tunaita maini. Lakini tukija kiprofessional tunasema beef liver. Ni maini lakini tumeadi hapo. Lakini mwisho kabisa tunakuja kuona tuna kitu kinaitwa nini? Vegetables. Kwa hiyo hapa tukiangalia tuna hii carbohydrate, tuna hii protein, alafu tuna vitamin. Lakini within tume add water, tume add oil. Kwa hiyo mwisho wa siku hiki chakula chetu inakuwa ni ugali lakini umecontain 7 nutrients. Haya, sasa naomba nimwalike mtoto mmoja mmoja aje kufanya presentation ya chakula chake, atuambie tu kwa kifupi alifanyaje fanyaje na dishi lake linaitwaje.
Another international food that we call burger. Hii burger ni hii ya juu ni mikate, hii ya juu ni mkate, ya chini pia nayo ni mkate. Katikati tukatengenezea nyama ambayo iliunganishwa pamoja na mayai ili kuweza kuganda. After then tukaifry kwenye frying pan ili tuweze kupata rangi ya brown. After frying tukaja tukaadi pamoja na hizi salad na vegetables ambazo ni nyanya na lettuce. Hii ya juu hapa mnavyoiona ni kwa ajili ya decoration. Asante.
Pia hapa mbele yenu tuna nyama ya kuchoma ambapo tumedecorate huku katikati na karoti ili kuleta ivutie zaidi. Pia hapa tuna chapati ya miogo. Unaweza kuona ni ya kawaida lakini huku ndani yake tumeadd na miogo ya kusaga. Asante.
And this we called fruit vegetable cake, ambapo ni keki ambayo imedecoratiwa pamoja na matunda na mboga mboga.
Pia hapa mbele yenu nina mango sauce pamoja na chipsi. Unaweza kuona hii ni chips ya kawaida ila tumejitahidi kudecorate ionekane kama mtu kavaa sketi. Kama hapo unaona hizi ni chips, hapa hivi ni sketi, hapa tuna sauce. Pia huku kuna karoti ambayo imekaa kama kichwa, amebeba na handbag. Asante.
Leo pia tunao chicken wings pamoja na miskaki ya sausage. Chicken wings ni mabawa yale ya vipapatio, kwa Kiswahili tunasema vipapatio vya kuku, ambapo vimekaangwa vikawekewa dressing yake kama mnavyoona mboga mboga hizo. Alafu huku tunayo sausage za kuchoma ambapo tumeambatanisha pamoja na tambi za kuchemsha. Asante.
Tuna trampen bread pamoja na egg chop. Hii tunaita trampen egg bread kwa sababu hii mkate wetu tumetengeneza kupitia trampeni na tujaoka kama watu walivyozoea mikate mingi inaokwa kwa kutumia oven.
Pia tunao samaki wa kukausha na mboga mboga za kuchemsha ambapo ni bamia pamoja na ngogwe.
Kuelezea local dishes ambayo tunasema kwa Kiswahili.
Na hapa pia tunao keki ambayo ni keki aina ya ukiangalia vizuri ni kama Biblia, ambapo tumeidecorate vizuri kwa kitabu chetu cha Yeremia ambayo inasema niite nami nitakuitikia, ambayo hilo neno linapatikana kwenye Yeremia 33 mstari wa 3. Asante.
Muda huu kwa majina naitwa Juma Saidi, ni mwanafunzi ninayosoma katika chuo cha Tropical Center. Nipo second intake. Leo nipo mbele yenu ili kushare na nyinyi kuhusu mimea ambao ni mbuyu ambao kwa jina la Kiingereza inaitwa baobab tree na migunga ambayo ni acacia. Kwa kuanza na mibuyu, mibuyu kama mibuyu kwa jina la Kiingereza inaitwa baobab tree, ambao kwa botanical name au biological name unaitwa Adansonia dictata. Kwa nini uliitwa Adansonia dictata? Umeitwa Adansonia dictata kwa sababu mvumbuzi aliyovumbua huu mmea alikuwa anaitwa Mike Adanson, ambayo alikuwa ni genius kutoka Ufaransa. Unaitwa dictata kwa sababu majani yake yamegawanyika katika sehemu tano. Hiyo ndio sababu ambayo imepelekea mmea wa baobab tree uitwe dictata.
Kwa majina naitwa Irene Anton Tesha, ni mwanafunzi wa Tropical Institute, kozi ya Tour Guiding second intake. Nimekuja mbele yenu kuelezea kuhusiana na somo la herpetology. Herpetology is the biological study and ecology of reptiles and amphibians. Yaani herpetolojia ni somo linalohusiana na masuala ya reptiles, reptilia na amphibia. Reptilia ni wale wanyama wote ambao wanakuwa na damu baridi na pia wanakuwa na ngozi yao inakuwa na magamba na pia wanalalia mayai. Lakini upande wa amphibia, amphibia ni limetokana na neno la Kigiriki ambalo linamaanisha limegawanyika pande mbili, ambayo ni amph ambayo ni maanisha ni double, alafu amphibians ni means life. Kwa hiyo ni wanyama ambao wanaweza kuishi na nili pande zote mbili, nchi kavu na majini.
Kwa majina naitwa Asir Athman, ni mwanafunzi wa chuo cha Tropical Institute kwa kozi ya tour guide, na hapa tulipo tuko kwenye kozi ya driving. Kama unavyoona tuko na gari aina ya Land Cruiser 1HZ aina ya Benz toleo la kwanza. Ni katika moja kati ya magari ambayo ni sisi ambao tunaifanyia kazi, tunaenda nao porini, ndio maana tunajifunzia nao magari. So ni moja kati ya experience kubwa ambayo tunaipata hapa chuoni. Actually tuko na mwalimu wetu hapa driving, na tusapoti kwa namna moja nyingine katika masuala ya kujua sheria za barabarani pamoja na vitu kama hivyo. Kama unavyoona hapa tuko sheria ya kwanza kabisa ya driver ambayo ni tour guide, unatakiwa honesty kwenye gari, na pia sheria ya pili ni ukishaingia kwenye gari tunafunga mkanda kama hivyo unavyoona. Pia tumejifunza mambo mengi tofauti tofauti.